Kijana anavyoenda kujisachi kutoa hela kama atakuwa na chenji ya 10,000, ndipo alianza kumshambulia kwa nyuma kwa kumpiga shoka ya shingo na kichwani. Ndipo kijana akapoteza fahamu na kuchukua pikipiki, mwambia waingie vichochoroni anakoishi. Baada ya kufika vichochoroni, akatafuta sehemu yenye giza, akamwambia simama hapa, tumeshafika. Kwa majina yangu naitwa Jackson Ezekiel. Aliyepata tukio ni mtoto wa babangu mdogo. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi muda ya saa 2 ya usiku. Tulipigiwa simu kwamba kijana amepata abiria kutoka Sanawari kumishkaki mtu na mke wake. Baada ya kufika Sanawari maeneo ya kanisani, wakamwambia waingie vichochoroni anakoishi. Baada ya kufika vichochoroni, akatafuta sehemu yenye giza, wakamwambia simama hapa, tumeshafika. Baada ya pale, yule abiria alitoa shilingi 10,000 kumpa dereva bodaboda. Baada ya huyo dereva bodaboda akamwambia sina chenji ya 10,000. Pale akamwambia jipige pige, huenda ukawa nayo. Kijana anavyoenda kujisachi kutoa hela kama atakuwa na chenji ya 10,000, ndipo alianza kumshambulia kwa nyuma kwa kumpiga shoka ya shingo na kichwani. Ndipo kijana akapoteza fahamu na kuchukua pikipiki. Baada ya dakika 5, wamama waliotoka sokoni wakamkuta kijana pale chini akiwa ameanguka analia. Ndipo wamama wakapiga mayowe kuomba msaada. Ndipo watu walivyokuja wakamsaidia ule kijana wakampeleka hospitali ya dispensary ya Rafael pale Sanawari Mataa. Baadaye ndugu, tulipata taarifa baada ya dakika 5, tukamfuata pale tukamkuta yuko pale. Tukachukua jukumu la kumhamisha pale kumpeleka hospitali ya Bikira. Pale Bikira wakatuambia hatutaweza, tukampeleka Kaloleni. Kaloleni nako wakatuandikia karatasi wakasema pelekeni Mount Meru. Tulivyompeleka pale Mount Meru ndipo akapata huduma. Alivyopata huduma siku ya Jumamosi akaruhusiwa kuja nyumbani. Alivyokuja nyumbani alikaa mpaka saa 2 ya usiku. Saa 2 ya usiku akazidiwa. Tukachukua jukumu la kumrudisha pale Mount Meru. Baada ya kumrudisha Mount Meru Jumapili akazidiwa, akatoa rufaa kwenda KCMC Moshi. Baada ya pale tukafanya